Sheikh Ali Baruti, bila kumsahau Sheikh Salum Al-Marhaba. Kwa pamoja niwakaribishe tu katika maamkizi ya Kiislamu, niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa faida tu ya msikilizaji wa Hits FM Radio tutaweza kushiriki kwa pamoja hapa, na kwa upande wa namna kwamba yataweza kushiriki nasi namba ya studio ya msikilizaji ni 0, tuweze kumpatia hapa ili tuweze kwenda pamoja kabisa, na nitamtajia hapo baadaye, lakini nichukue fursa hii kukaribisha Sheikh Sabas Al-Kubra pamoja na mashekh wote kwa pamoja. Karibuni sana jamani.
Naam, shukran.
Naam, asante sana.
Sawa, tuanze na Sheikh Sabas pamoja na Sheikh Salum hapo, Salum Al-Marhaba, karibu sana.
Naam, Sheikh Salim.
Marhaba. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu katika iman, popote pale ambapo nasikiliza hichi kipindi kikiwa kimebeba maarifa makubwa katika mada maalum ambayo imetangulizwa kutajwa na mtangazaji wetu na mada, lakini halikadhalika kwa pamoja hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka taala kwa neema mbalimbali ambazo ametujalia waja wake, na hatuna budi kushukuru kwa uchache kushukuru kutamka alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika kuna kujifunza mengi katika kumshukuru Allah tabaraka taala katika neema mbalimbali, lakini halikadhalika wewe ambaye mara ya kwanza unafuatilia hiki kipindi, nikwambie utabeba mambo mazito, utabeba mambo maalum, mambo ambayo yatabeba sifa ya mafanikio yako hapa duniani, lakini halikadhalika akhera. Na kwa nini nikakwambia hivyo? Ni kwa sababu kipindi hiki kinakuja katika hali ya uspecial, yani kwa maana kwamba umaalum katika yale ambayo doktori kiongozi wetu Sheikh Sabas Al-Kubra ambaye Allah tabaraka taala kamjaalia taaluma, lakini halikadhalika udaktari, lakini pia falsafa ya ushauri katika masuala kadhaa wa kadhaa. Na leo tunatambulisha kwa mara nyingine kumtambulisha yeye, lakini halikadhalika katika kazi kubwa ambayo anakuja mbele yako kukupa ndugu yangu katika imani, haswa wewe ambaye unasumbuliwa na mashaka mbalimbali ya maradhi, mitihani mbalimbali ya maisha. Hasa leo hii imekuja ni faraja kwa mara nyingine katika ardhi ya Zanzibar. Na Daktari Sheikh Sabas Al-Kubra, kama umfahamu, basi ni vyema nikakufahamisha, na haswa wale ambao wanaingia katika mitandao ya kijamii, Sheikh Sabas sio mgeni kutokana na kazi mbalimbali ambazo anazifanya ndani ya nchi, halikadhalika nje ya nchi. Na tunapozungumzia jiografia ya mataifa mbalimbali ambayo Sheikh ametembelea, wallahi ni maeneo mbalimbali, na wallahi maeneo hayo watu wamepata nuru ya mafanikio kwa ujio ama kwa kazi maalum ambayo anakwenda kuifanya. Na tunapozungumzia katika mataifa kadhaa ya Afrika, tunapoizungumzia Angola, tunapoizungumzia Kongo, tunapoizungumzia Rwanda, Burundi, Msumbiji, ni mataifa hayo ya Afrika kadhaa wa kadhaa ambayo ameyatembelea. Lakini vile vile alkadhalika amepata ugeni kutoka Brazil, Venezuela, Ufaransa, Ujerumani, Amerika ya Kusini huko. Kwa hiyo yote hayo ni mataifa ambayo Daktari Sheikh Sabas Al-Kubra amefika. Na kwa nini amefika? Ni kwa sababu ya kazi maalum ambayo Allah tabaraka taala kamjaalia ya taaluma na falsafa ya udaktari. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kila Muislamu ni daktari, na yeye amebeba dhamana hiyo kwa maana kwamba ni daktari, na wengi ambao wamepitia kwake wamefanikiwa. Kwa nini wewe usifanikiwe kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala? Ndugu yangu katika imani, na hata wewe ambaye upo katika imani ya Uislamu lakini unasumbuliwa na matatizo kadhaa, lakini mpaka leo bado hujapata hitimisho, hujapata suluhisho la kuweza kujikwamua katika yale ambayo yanakusumbua. Leo hii itakuwa ni bishara njema, hii itakuwa ni nuru ya matumaini mema ndugu yangu. Lakini nikwambie haswa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi, maanake hivi ninavyozungumza kuna watu tayari wameshakata tamaa kutokana na mateso ya maradhi, kutokana na shida mbalimbali ambazo wanapitia. Yani hapa mmoja katika watu wanatuambia Mara nyingi kuna macho ambayo yanakesha Sheikh Ali, na kuna macho ambayo hayakeshi, manake macho hayo yanalala, kwa sababu anayelala mara nyingi ni yule ambaye hana mawazo yoyote.
Mm. Sahati al-a'yun. Mm. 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 Mambo yake yako vizuri.
Lakini kuna baadhi ya watu, ndugu yangu ambaye unanisikia, wanakesha kutokana na shida mbalimbali. Kuna ambao wanakesha kwa sababu ya mitihani ya maradhi, hajui kwa maana kwamba hali itaendeleaje ya ugonjwa wake. Lakini kuna watu ambao wanakesha kutokana kwa maana kesho hawajui hali itakuwaje, ndugu yangu. Kuna watu wanakesha kutokana na madeni, kuna watu wanakesha kwa maana kwamba kodi imekwisha, masuala ya kupelekana kwa sheha na kwingineko, wanakesha vipi hali itakuwa. Kwa tunasema katika hali kama hiyo tunasema ni matatizo, na matatizo hayo kwa idhini yake Allah tabaraka taala faraja itakuja, na faraja hii ni Daktari Sheikh Sabas Al-Kubra. Sasa wewe ambaye una mawazo kwa maana kwamba mambo yako hayendi, basi leo yatakwenda kwa idhini yake Allah tabaraka taala, kwa sababu mwongozo wa jambo zuri ni kupata maelekezo mazuri. Kuna watu ndugu zanguni wanapata maradhi, wanapata mambo yao kuwa ni magumu zaidi kwa kukosa tu ushauri. Kwa maana kwamba yeye mambo yake ili alikuwa yende zaidi, alikuwa apate mtu tumshauri, lakini anakosa mshauri. Kwa nikwambie leo utapata ushauri mzuri. Lakini kuna mwingine yeye anajitibia maradhi mbalimbali, Sheikh Ali, anajitibia maradhi mbalimbali, lakini wallahi hajui anachokitibu.
Naam. Maradhi mbalimbali. Mm.
Maanake ukimuuliza nini ambacho kinakusumbua wala hakijui yeye.
Naam. Hajui. Yaani kuna ugonjwa ambao kwamba mtu ukimuuliza unaumwa nini, anasema hajui.
Yeye hajui.
Ukimwambia unaumwa na mgongo, ndio; kichwa, ndio; mguu, ndio; ganzi, ndio; vitu vinatembea mwilini, ndio.
Ndiyo. Subhanallah, anakuitikia manake kama mtoto mdogo. Ndiyo, kwa kila pahali yeye anaumwa, lakini hafikii tamati, na anafika pahali anasema kwa watu wote mimi tayari nimesha kwenda, lakini kumbe bado hujakutana na miamba kama huyu ambaye tunamzungumzia Daktari Sheikh Sabas Al-Kubra.
Naam. Nimeshatembea kwa watu wote. Mm.
Wallahi katika ardhi ya Zanzibari wengi ambao kwa maana kwamba shekhe wakimuona anaingia, basi wanaona kwa maana ni nuru ya matumaini imeingia, na kwa watu wengi sana wanakuwa wanamkimbilia.
Mafanikio. Naam. Naam.
Sasa utajiuliza upatikanaji wake shekhe uko wapi? Yani shekhe anapatikana vipi? Shekhe ana utaratibu wake maalum, ana ofisi yake maalum. Ofisi hii ndugu yangu katika imani inapatikana Michenzani, Tobo la Pili. Daktari Sheikh Ali atakuja kuifafanua kwa upana zaidi.
Naam.
Lakini pia shekhe ana utaratibu gani wa kuweza kumuona?
Mm. Naam. Mm.
Anamsema shekhe mara nyingi anakuwa ananipa, anatuambia intushkhili nasa
Mm. Mm. Watu samani.
taghram samana. Kwa hiyo utakapowashughulisha watu katika jambo lako, basi ni lazima ugharamike thamani, uone uzito wa kazi ambayo kwa maana kwamba anaifanya yule ambaye umemtuma kazi hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Daktari Sheikh Sabas Al-Kubra tunasema ni nuru ya matumaini mema, na wallahi hapo utapompata kumsikiliza utaona hiyo ndio nuru imeingia katika mwili wako, utaona nuru imeingia katika maisha yako, na utaona kwa maana kwamba faida inayokuja kwako mbele ni kubwa zaidi ya vile ambavyo umetegemea kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Mm. Naam.
Sheikh Ali, hasa moja kwa moja kwa muda pia unataraddad, ni vyema moja kwa moja nikakukaribisha wewe katika kuelezea jambo kubwa la kesho pale Bahru al-Maarifa, lakini sambamba na jambo maalum la shekhe, kwa maana kwamba shekhe anasikiliza watu wenye shida mbalimbali, kwa maana tunasema ni private, na hii private manake ni maalum.
Naam. Mm. Naam. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo na private hii ina muda wake, ina masiku zake, lakini pia ina watu wake.
Naam. Maalum. Naam. Mm. Naam.
Shekhe kwa siku ana watu maalum ambao wanasikiliza.
Mm. Naam.
Kwa hiyo kitendo cha kuchelewa basi moja kwa moja inapelekea kuingia katika orodha ya masiku mengi kuonana na shekhe.
Mm.
Lakini vile vile kuna watu wale maalum VIP, katika muda stahiki, basi moja kwa moja tunasema milango inakuwa iko wazi kuanzia saa 1 mpaka majira ya saa 2 usiku tayari, lakini wale watu VIP wanaanza baada ya salati magharibi.
Mm. Mpaka saa 2 usiku, saa 3, inategemea na muda wake. Magharibi. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fursa hii Ni muhimu kuitumia bila kuweza kuikosa. Gharama ya kumwona Shekhe, Sheikh Ali atakuja kuifafanua kwa upana zaidi, na pia kupitia Baharul Maarifa Sheikh Ali ataogelea kwa upana zaidi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala.
Naam, shukran sana Sheikh Salim wa marhaba al-akhi, ndugu yangu hapa mimi. Itoshe tu kwamba mpenzi msikilizaji, salamu aliyosalimia kaka Swahiba, basi itoshe kwamba ndiyo tayari tumesalimia sote, na inshallah mimi niendelee tu hapa ambapo amenipatia kijiti, maana yake nimesha.